Leo kwenye jiji letu la Mbeya tumepokea wageni, mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS, shirika la Umoja Mataifa la ukimwi hapa duniani, mwakilishi wake katika nchi za Afrika na Tanzania, na tumeongea mambo mengi kuhusiana na swala la ukimwi kwa ujumla katika mkoa na jiji letu la Mbeya, na kwa kweli nimemweleza kwamba hali ya ukimwi katika jiji la Mbeya bado ni mbaya, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna idadi ya watu wenye maambukizi waliopo kwenye dawa peke yake ni zaidi ya 27,665. Sasa na hali ya maambukizi katika jiji letu la Mbeya ni 7% ambayo unaweza ukaona ni asilimia kubwa mno mno mno, ni hali ya hatari kabisa. Kwa hiyo kwa kweli hali katika jiji letu la Mbeya ya hali ya ukimwi si nzuri hata kidogo. Watu walio kwenye dawa 27,665 hao ni ambao wamejiorodhesha. Sasa na idadi ya maambukizi kama ni 7%, unaweza ukaona hali ya hatari. Kwa hiyo mkurugenzi wa UNAIDS ambaye ametutembelea leo, Bwana Leo, na amesema kwamba wana mpango mzuri kabisa wa Umoja wa Mataifa kuendelea kuisaidia Tanzania na mikoa yote ambayo yenye idadi kubwa ya maambukizi ya ukimwi kama jiji letu la Mbeya, na amesema kwamba tayari fedha zimetengwa, tunatakiwa sisi kuungana nao na kuwaelewesha wananchi vita hii dhidi ya ukimwi. Lakini sisi tumewahakikishia kwamba serikali na hasa uongozi wa jiji la Mbeya uko tayari kuungana na Umoja wa Mataifa na taasisi zote zinazoshughulikia ukimwi katika jitihada za kuwaelimisha na kuwafikia wote wote ambao tunadhani wana HIV na ambao wako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi mapya, ili tuyazuie hayo maambukizi, lakini pia tuwasaidie ambao tayari wamekwisha pata maambukizi kupata madawa na huduma nyingine zinazostahili ili kurefusha maisha yao.